Hamjambo wapenzi watazamaji, karibuni tena katika channel yangu mapishi Husna's Kitchen, na leo hii nimewaleteni upishi wa vibibi vya unga. Makinikeni nami hadi tamati. Mahitaji: utahitaji unga wa ngano vikombe 3, unga wa sima ama unga wa mahindi vikombe 2, mayai mawili, sukari kikombe kimoja, tui zito kikombe kimoja, tui jepesi vikombe 3, hamira pamoja na iliki. Matayarisho: kwanza kabisa utaweka unga wako wa ngano, fuatilia kwa kuweka unga wako wa mahindi, kisha weka sukari yako kikombe kimoja. Baada ya kuweka sukari, utaweka iliki kijiko nusu, kisha utachanganya kila kitu vizuri. Baada ya kuhakikisha umechanganya kila kitu, utaweka tui lako zito kidogo kidogo, huku ukichanganya vizuri unga wako. Kisha utafuatilizia kwa kuweka tui jepesi. Utanyunyiza kidogo kidogo huku ukichanganya kila kitu vizuri. Baada ya unga wako kwa hivyo, utafuatilia kwa kuweka mayai yako mawili, kisha uchanganye kila kitu vizuri. Ukiona mchanganyiko wako bado ni mzito, utaweka tena tui jepesi, kisha na uchanganye vizuri. Na mchanganyiko wangu upo tayari. Utafunika na uache uumuke kwa dakika 20. Baada ya dakika 20 nitaufunua, kisha nitauchanganya vizuri hadi utakapokuwa mwepesi. Ukishakuwa mwepesi kama hivyo unavyoona kwenye video, utaanza kuchoma vibibi vyako. Katika chuma chako utaweka mafuta yako kiasi kama kijiko kimoja, kisha utafuatilizia kwa kuweka mchanganyiko wako kijiko kimoja kama hicho, na ufinike ili vibibi vyako viweze kuiva na mvuke kwa juu na chini ukiiva kwa moto. Ukiona kibibi chako kimeanza kukauka, utafunua na upake mafuta kwa juu kama Kama unavyoona kwenye video, kisha ukigeuze upande wa pili ili kiive tena kwa moto mdogo mdogo. Na vibibi vangu vipo tayari kama unavyoona kwenye video. Asanteni kwa kuangalia video yangu, natumai mmeipenda. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, bofya kengele ili usipitwe na video zangu zaidi, na kwaherini.